Umekuwa na sisi, umetushika mkono, umekuwa na sisi ndani kabisa kama ile kitu ya mwezi mmoja.
Hivi leo tarehe 31.
Leo tarehe ya mwisho leo.
Tunaendeleaje?
Wapi?
Huko tunaendeleaje?
Sasa bwana, naomba tuondoke hapa. Tuondoke hivi.
Ehe.
Baba yetu wa kwanza kabisa Adamu, sio?
Mm.
Alikuwa na watoto wake wawili pale ambao tunawatambua katika maandiko, Kaini na Abeli, si ndio? Mmoja alikuwa akimpendeza Mungu vizuri sana na Mungu akambariki. Huyu mwingine akaona mbona kama hizi baraka za kwenda kwa kaka yangu tu vipi? Na mimi nazihitaji hizi. Alichokifanya kamuua kaka yake, si ndio?
Alafu sasa yule ndo alikuwa mdogo.
Kaka kwa maana ya natambua undugu.
Udugu tu.
Undugu,
Udugu tu, okay.
Yes. Kamuua mdogo wake pale, kaka yake mdogo. Lakini kilichofuata hakuchaguliwa na Mungu kwamba kwa sababu niliyemchagua kafariki, umemuua, basi wewe ndo ukae kwenye nafasi, si ndio?
Mm. Mm, mm, mm.
Sasa nataka kusemaje? Usiharibu wema ama uzuri ambao anapatana nao mwenzio ili uje kukaa kwenye nafasi, kwa sababu unaweza ukamharibia akaondoka hapo ulipo na bado usichaguliwe wewe. Sawa sawa, eh?
Mm.
Wewe cheza tu kwenye nafasi yako. Tuko pamoja?
Sawa, sawa, tuko pamoja.
Ijumaa ikufaa hiyo. Mimi naitwa Mwandei.
Mimi naitwa Teddy Nkungwe, mtoto wa Masole.
Matias Njibala, mwalimu mkuu.
Bye. Bye bye.
Ziliko pilika zote za biashara, Tunduma mjini, Tunduma mjini, tunasikika kila barabara.